Habari madam.
Salama za kwako?
Nzuri.
Na nikakuulizia kwa rafiki yako, nikaambiwa ulipata matatizo. Pole sana.
Namkumbuka sana kakaangu, lakini nimeamini kwamba binadamu sio kitu. Lakini tushasahau.
Aisee, pole sana. Kwani nini kilitokea? Maana namkumbuka kaka yako alivyokuwa, alikuwa bado kijana mdogo sana.
Alikuwa anaumwa, tukampeleka hospitali, tukarudi nyumbani vizuri. Kuna siku moja ndo alizidiwa zaidi, ikabidi tumrudishe tena hospitali.
Aisee. Poleni sana. Na vipi kuhusu Zahra? Maana naye nilisikia kwamba alipotea. Vipi, mmeshampata?
Hapana, Zahra hajapatikana mpaka sasa hivi. Tunaomba tu Mungu huko alipo awe salama.
Poleni, poleni sana. Kwa sasa hivi uko tayari kabisa kurudi darasani kujifunza, eh? Yeah, natumaini utakuwa sawa. Mimi mwenyewe nitakutia tu moyo. Sawa. Sasa kwa kuwa ulikuwa hauko darasani muda mrefu, nitakupatia hizi notes hapa ili u catch up vipindi ambavyo ulikuwa haupo darasani. Sawa? Yeah.
Sawa madam.
Okay. Kwa sasa hivi sasa inabidi tusubirie tu wengine waje ili tuanze kipindi rasmi.
Okay, sawa madam, naona.
Okay.
Mpango mkakati ni mzuri, ila wewe una uhakika mwenye hoteli atanunua hii nyumba?
Juzi mimi nimekutana na wale wa China. Umenielewa? Walikuwa wanatafuta vinyonga pale.
Okay.
Kwa wakasema wanatafuta eneo la parking. Eneo letu hili ndio usiona tunaangalia na hoteli. Alafu sisi tuna kibanda hiki.
Sasa mimi nina wazo. Hii nyumba tunauza. Mama tu na huyu dada huyo watajua pa kwenda kukaa.
Ah, wao ndo wanatawanyika hivyo. Sisi hapo tunachukua hela tunaondoka.
Umeona vizuri? Ila sisi tutengeneze maisha yetu.
Sasa.
Wewe unatakiwa uoe. Na ukishaoa mfano ukifa mkeo na lisina lisimi kakako.
Ah, sasa anza kutangulia wewe kufa. Kwani ulitangulia kuzaliwa?
Angalia wewe hivi nani mkubwa kati ya sisi hapa?
Nini kwani?
Nani mkubwa?
Ah, sasa kwenye ukubwa kwenye kula nyinyi.
Ngoja tutulia hizi nini yetu yeye hapa.
Nye vipi kwani?
Ngoja kwanza. Wewe si umeleta hii? Sisi tuna maongezi yetu.
Na mimi na yangu, subirini kwanza hapa nimalize yangu
Wewe umetuachia hapa.
Ah, chukua juisi yako kafanye
afu mtaenda.
Wewe chukua juisi yako
maongezi huko.
Tulieni kwanza.
wewe nani?
Ah.
Sawa, mimi nachukua hiyo ndefu. Mimi nachukua ndefu.
Hebu tuanzie hapo kwanza. Mwambie yule ndugu yako yule, Bwana Makame yule. Nisikilizeni vizuri tena kwa makini.
Nakusikiliza.
Alikuja hapa, mlimtuma aje hapa ati amejileta mwenyewe kapauka na misuli misuli yake, mikofia ile. Kaja hapa ananitongoza mimi. Aliyemwambia mimi namtaka nani? Niangalieni, sio mnaangalia huko.
Hebu subiri kwanza, Makame yakutaka wewe.
Sasa namzungumzia nani? Wewe kinakuchekesha nini?
Alikutongoza kabisa. Akamwambia nakupenda.
Ndio maana nimekaa hapa nawaambia hivi, mwambieni huyo shoga yenu aache kunishobokea. Nitakuja kumfanya kitu kibaya. Nitamdhalilisha yule. Mnashindwa kuletea watu na marenji yao ya paki hapo. Alikuwa anakuja cholo kipindi kile. Unamkopesha kopesha mwenyewe hapa mpaka amefariki kaka watu. Sasa hivi anakuja hila, unaanza kunitoa toa ili mradi tu nisipate bahati yangu. Nakwambiaje? Na naingia kwenye lile jumba. Nawaambiaje mwenyewe lile jumba nalitaka. Lile jumba nalitaka. Mwambieni huyo ndugu yenu, nitakuja kumfanya kitu kibaya.
Kwa hiyo unataka tukuletewa, subiri kwanza.
Mnanijua vizuri.
Wewe unataka tukuletewa wanaume wenye malenji?
Kwa mfano ungekuwa ndo gari, wewe gari gani?
Gari wewe. Wewe gari gani?
Hivi nyinyi mnanichukulia
Si mgongo wa chura wewe, ongea mgongo wa chura.
Gari gani? Gongo wa chura au nini?
Au Vespa wewe.
Nawaambiaje?
Ukoje mgongo wa chura mbali.
Taarifa zangu nadhani nimeshawapa. Mwambieni huyo ndugu yenu. Ananijia hapa makanzu, misuli sijui, makofia yamekaka kama muuza karanga, mguu umempauka huko.
Sala.
Kama ametoka kucheza nini sijui.
Sala.
Mwambie mdogo wangu.
Tumshukuru Mungu. Alhamdulillah. Dua zetu amezisikia. Huyu kaja kututaarifu kwamba tumepata shemeji.
Nakusikiliza mwanasheria.
Bi Zaituni, nimeshangazwa na hichi kitendo kilichotokea, kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye nilikutegemea katika huu msiba. Sasa sijui ni nini ambacho kimekufanya wewe ukaondoka ndani ya nyumba.
Mwanasheria, unajua wazi kwamba kuwe na sherehe, kuwe na msiba, kuwe na chochote kinafanyika pale nyumbani kwangu, na mimi ndio msimamizi wa kila kitu.
Lakini laiti kama ungejua alichonifanyia Bi Mwasha, sidhani kama ungeshangazwa.
Lakini Bi Mwasha tunamjua na madhumuni yake pia tunayajua ni nini ambacho yeye anakitaka. Haukuwa na sababu ya wewe kuondoka, na kama kulikuwa na jambo lolote lile, ulitakiwa wewe kuniona mimi ili tulizungumze.
Mwanasheria, mtu ukiwa na hasira sidhani kama unaweza ukafikiria eti niite mtu kutafuta mwafaka.
Sisi ni watu wazima.
Ndugu yangu mimi kwa sijui.
Hivi nyinyi mko sawa kweli? Mko sawa? Afu mnacheka cheka tu hapa, hata siwaelewi yani.
Alafu Makame unajua na maisha magumu. Unajua kama Makame ana maisha magumu. Makame ni njaa. Pasi ndefu. Wewe Makame huyo tukisema atoe mahali hapo tutamuumiza, atakuwa muoi huyu binti. Cha kufanya hapa tumpe tu sandakalaka au
Sanda Kalawe.
Sasa hizo njaa zake.
tumpigishe ndoa ya mkeka ni?
Tumuite Makame aje tunafungisha ndoa.
Aje tumfikishe ndoa ya mkeka. Mkeka si upo ndani humu?
Mashendo sisi.
Kama ulivyozungumza. Huyu shida yake kampenda Makame.
Mimi nawaambia hivi, lile jumba naingia na nikiingia kwenye lile jumba lile nitawakomesha, nawaambia.
Wapi? Uingie wapi? Wewe uingie wapi? Dada yangu usitake makuu. Uendani na hayo makuu. Wewe hauna tofauti na Salimu. Umeona? Salimu hamna utofauti. Sasa kwa taarifa yako nisikilize. Mule ndani kwenye lile jumba kuna mtu anaitwa Fadhila. Alafu kuna mdada mmoja mnene mnene mweupe ana roho mbaya, huyo anaitwa Mwamvua. Utakaa hapo.
Atakutana na mimi mwembamba areli Salha aka mkate wa kumimina. Nitamkomesha.
Ndo atakumimina saizi hiyo.
Naambiaje, nitaanza kumkomesha yule mpaka nyie na mtaa mzima watajua kwamba nimeolewa, nimeingia kwenye jumba la kitajiri, nimechoka kuishi kwenye hichi kibanda.
Umeingia kwenye jumba la ndo maana
Joto mpaka feni zinapepea moto, feni lenyewe limeharibika.
nataka tuiuze hii nyumba ulisi.
Tuiuze hii nyumba. Sisi tunaiuza.
Au si kwa kirani tunauza.
Mnasemaje nyie? Mnauza nyumba? Mnauza nyumba?
Ala, sisi tunabilizi hizi wawili.
Wawili.
Subiri.
Namwambia mama.
Wewe.
Vipi?
Naenda kumwambia mama.
Wewe
Wewe.
Niacheni.
usizungumze hivi. Sisi tunatania.
Naenda kumwambia mama, namwambia ni ule ushoga.
Wewe sisi tunatania.
Kwa hata utani wa
Kwa hiyo mimi niliona kitu sahihi nisije nikapata kesi. Hapa tu ninaekaeka mwanangu kupotea. Kwa hiyo mimi kilichonijia mbele yangu ni kuondoka zangu, nimwachie hiyo nyumba amalize 40 yake, aende zake, mimi nirudi kwangu. Pale si ni kwangu? Kwani kuna shida gani? Nitarudi, mwache amalize. Yes, alizania ni rahisi sana kuendesha msiba. Auendeshe sasa tuone.
Sawa, mimi naona tuachane na yote hayo. Mimi nakuomba urudi nyumbani, pale ni kwako Bi Zaituni.
Sawa, haina shida. Mimi nitarudi. Lakini mwanasheria, kaa chini na Bi Mwasha umwambie aache kabisa tabia ya kuniita mchawi. Na pia akiendelea na kile ambacho kakifanya, nitakachomfanyia wewe kama mwanasheria itakubidi uifanye kazi yako vizuri sana.
Mimi nimekuelewa, ondoa shaka juu ya hilo. Nimeshakwambia niachie mimi, wewe rudi nyumbani.
Imeisha hiyo. Nitakuwa nyumbani.
Sawa. Wewe ndo Bi Zaituni bwana, mizigo yote yako wewe.
Ni kweli unajua samaki ili uweze kuwavua vizuri inahitaji umakini sana.
Alafu pia unatumiaga ushirikina. Bila ushirikina samaki uki.
Na nasikia wavuvi wakiingiaga kazini jioni wanatoka kesho yake asubuhi.
Mpaka sasa hivi wote tunajua kwamba tupo nje ya muda. Mpaka sasa hivi hatujapeleka data inayoeleweka. Kwanza mmenishangaza. Arnold, kwani umeruhusu hili swala la Flora kuvuka mipaka ya kazi na kuingia kwenye penzi zito na Cholo?
Kila kitu mbona kiko sawa tu. Nadhani ni kwa sababu tu ya Flora kuwa karibu na Cholo, nahisi ndio imeleta hili tatizo, lakini eti Flora.
Kila kitu kiko sawa. Na naomba mnisamehe pale ambapo nitakuwa nimekosea, lakini haimaanishi kwamba eti mimi nilizama kiasi hiko. Hapana. Ila pia nina taarifa mpya.
Ansalama. Ile siku sikutegemea. Yaani nilikuwa naogopa.
Na mimi nilijua tu.
Na hata sitamani ijirudie tena.
Na sidhani kama itajirudia tena.
Mama,
Ina maana mlidhania kwamba sitarudi au? Eh? Yaani nyinyi mmekaa hapa mnatia story, mmejiachia, mnacheka kabisa. Wakati Fadhila yuko pale na mwanamume anashikwa shikwa, wanachezeana chezeana. Nyinyi mmekaa mnatia story. Tena dada yake huko hapa. Ina maana wewe ndivyo mama yako alivyokufunza kwenu?
lakini mama, mtu alofanya hivyo ni Fadhila, sio mimi. Kumbuka mimi nina mume wangu, najiheshimu. Nina mji wangu, nimekuja tu hapa kwa sababu ya 40 ikishaisha niondoke. Hasa kosa la Fadhila nakuja kujumuishwa na mimi tena.
Na bora hiyo 40 iishe, muondoke umndani. Maana mnachokifanya hapa ni kuniletea tu laana.
Hapo hapo. Yaani nakushangaa una kitu gani kipi kigeni? Umeona? Haya ndo malezi ya mama yao waliolelewa. Ina maana kwamba samaki mkunje angali mbichi, akishakoma
Nimepata taarifa kwamba Hiral anataka kuuza nyumba yao ya kifahari iliyopo huko Tepo. Na taarifa hizo amenipatia mwanamke wake. Anaitwa Mariam.
Sasa na mimi nina taarifa mpya. Kwa sababu nyinyi wawili mmeshindwa kumalizia au kukamilisha hii mission, ninaingia mzigoni mwenyewe. Mpo? Hiyo nyumba ya Tepwa mimi ndio mteja na ndio nitakaenda kuinunua. Mpaka hapo nitakuwa nimeshakusanya data za kutosha na tutakuwa tunajua way forward. Pamoja na kushangaa yote, ripoti zenu zipo ofisini.
Mama, mshono huu ndo utakupendeza, so ule wa mwanzo.
Mimi ngoja hii naotaka. Huu hapa.
Mama, huu hapana.
Unaona ulivyokuwa pambe kwanza?
Mama, hapana, hapana, hapana.
Ah, huu hapo nzuri.
Mama, mshono na umbo.
Mwamvua huo nimeupenda.
Mshono na umbo.
Kwa umbo gani? Yaani mmekaa kabisa mnajiachia watoto wa kike. Chooni hakueleweki. Uko jikoni ndio mmenioteshea hadi mende. La, wanawake wachafu nyie.
Umemaliza? Maana naona umekuja kwa gia ya ajabu. Labda nikwambie tu, hakuna kijakazi hapa. Hapa ni kwa mume wangu. Sijawahi kuwekewa kanuni kuishi kwenye nyumba ya mume wangu. Sasa hizo kanuni zako takataka, sijui unatuletea kanuni ambazo kama umekosa mtu wa kuzungumza naye, rudi huko chumbani kwako ukakae.
Yaani nisienjoy kwenye nyumba ya babangu. Kisa ni? Kisa wewe?
Nashangaa
Kumbe huyu anaumia tunavyopendeza eh?
sana, tena sana.
Kwani panapouzwa poda upajui?
Lo, mnachojua nyinyi ni kujisafisha tu na kujipaka ma makeup, kujitia makope kama majini basi.
Kwa nini kwanza tusing'ae? Kwani tunadaiwa? Labda nikuulize tu, nani anayetudai?
Hatudaiwi shogangu. Halafu hii nyumba ni ya mume wangu na uwezo wa kufanya kitu chochote. Halafu kingine, hakuna kijakazi. Yaani hapa ujue tu kwamba hapa, yani usitegemee kwamba tutashika chochote.
Kwa hiyo hiko ndio mnachokijua. Kujipamba hapo tu usoni na huko kwingine mnanuka.
Basi kazi.
Jamani, hapana, sijawahi kuona.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Kama hivyo nilivyokuhadisia dada yangu. Yaani mtoto huyu Salimu kaniboa, ujue Salimu.
Salimu huyu
Salimu sina hata hamnaye. He, tena pu.
hivyo yumo humo ndani?
Yupo
Hebu niitie
We Salimu.
nimpe makavu yake leo.
Salimu. Njoo hapa bwana. Kwe.
Anatuchezea, anachezea akili zetu kwa sababu gani?
Shikamoo mkubwa.
Mara hicho kikombe nacho kina kazi gani?
Nilikuwa nakunywa huko
Ulikuwa unakunywa huko wapi?
ndani.
Hasa hicho kikombe kibakuli, maana hata sikielewi.
Ngoja nikeke.
Ah, kipeleke ndani huko bwana.
Ah, ngoja nikeke hapa.
Haya, mguu wako leo bwana wewe. Yaani hapa nimekuja, nimekufuata wewe. Wewe bwana unakwenda kwa yule mvuvi. Mvuvi Makame, yule bwana Makame.
Makame kwa Makame.
Makame. Mimi sivui samaki.
Najua kwamba uvui samaki, lakini nafikiri kama unataka kuvua samaki wewe, maana hueleweki. Unakwenda lakini kule kwa Makame na kuchukua pesa na kila kitu, samaki na nini na nini, unapewa wewe, unakuja nao nyumbani hapa, wengine tunakula samaki ya haramu. Wewe huna shida, unatuletea mambo ya ajabu hapa nyumbani. Kwa nini unafanya kitu kama hicho?
Mi sina sababu ya kwenda kwa Makame.
Lakini pesa zake wazila.
Usinitupie kijicho mimi.
Huna sababu ya kwenda kwa Makame, lakini akikupa pesa la 10,000 cha 5,000 hapa.
Huyu
Anakupa pesa unakula kwa sababu zipi? Hebu tupe sababu za msingi sana zinazokufanya wewe unakula pesa ya nani?
ya Makame
Ya Makame. Sikiliza wewe bwana, usijichekeshe kama
linacheka kaa ndemwa vile.
wewe usijichekeshe kama fala wewe. Sisi taarifa zako tunazo. Umenielewa eh? Kaka yako Salah akatuambia kila kitu. Kama unajifanya sisi tunatudanganya danganya sisi kutuona kama hatujui vitu. Si tumeshaambiwa tunajua kila kitu. Wewe unatoka makusudi nyumbani unamfuata yule bwana kule kuchukua pesa yake. Unaenda kuchukua pesa kule kama nani wewe?
Mimi unajua haniongi yule. Mimi akiniona niita shemeji.
Anakuhonga.
Shemejiwe kwa nani?
Mimi sina dada.
Shemejiwe kwa nani?
Nina dada, kwa mimi mtu akiniambia shemeji, chukua 10,000 napokea.
Dada kwa nani?
Kwani yule Salha ni mwanaume?
Ah, kumbe.
Kumbe huyu ndo anayemuuza Salah.
Sala mimi kaniambia mwanzo mpaka mwisho. Yote kasema, hakubakiza hata moja. Kasema mpaka dakika hii hata 200,000 zishapita tayari. Tena umenilisha haramu mimi kweli kweli. Kasema hata zile samaki mama ulizokuwa unakula ni Makame anahongwa yeye na Makame anakuja kumpeni nyinyi. Salimu, ukome, ukome kabisa nakwambia. Yule Salha anaolewa na Hilali. Mimi Hilali ndio mkwe wangu ninayempenda. Hilali ana pesa.
Kweli kabisa.
Sitaki huyo mnuka shombo wako. Kama unamtaka akuoe wewe huyo mnuka shombo.
Ah, mama. Karibu.
Tunashukuru Mungu, jambo la pili limeisha na limeenda salama. Haya, kinachofuata
Unamaanisha nini mama kuuliza hivyo?
maana yangu ni kwamba toka umefika sijapata muda wa kuzungumza na wewe kwa kina. Mpaka sasa sielewi, sijui ilikuwaje ukarudi. Lakini kingine, sijui unaondoka lini.
Na kama bado utabaki hapa, sijui mipango yako ni ipi. Kwa lazima nijue nini umepanga kufanya.
Kwa hali niliyoikuta hapa, sidhani mama kama anaweza kuondoka, kwa sababu mambo ni mengi yametokea na pia kuna vitu vingi natakiwa niviweke sawa. Hivyo basi, baada ya msiba kwenda salama na tambiko nalo limeenda salama, nitajaribu kudili na kitu kimoja baada ya kitu chengine.
Sawa? Nilikuwa nataka kujua hilo tu. Sawa, unajua tunakumisi pia, tunahitaji ukaribu wako, na naamini kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Asante mama.
Sihitaji mnuka shombo. Wewe tafakari, mimi mwenyewe hapa maskini. Leo anakuja maskini, wafu kwa wafu watazikana vipi? Uliona vipi wafu kwa wafu wakazikana?
Subhanallah.
Tena huyu anafaa kuolewa huyu. Na magauni tumtafutie huyu bwana.
Subhanallah.
Madera tumvishe. Maana anataka uwanamke kuanzia leo. Na wala hatutotofautisha. Si unataka kuolewa wewe? Hivyo vitu ulivyokuwa na vila vyote ni vibani vyako hivyo vyako.
Unajua mama mkubwa, hapa tunashindwa kuelewana. Mimi ninachokifanya kwa sasa natafuta mtaji wa kuolea.
Unaoaje na pesa ya mtu ambaye sio ndugu yako wala hakuhusu?
Ndoto zangu mimi ni kuoa. Sitaki kukaa hapa kama Salah. Anazeeka ana mke. Umeelewa? Kwa hiyo yule jamaa anaponipa hizo hela mimi nazichanga changa, nataka nioe mchumba nishapata. Kwa hiyo mama hataki nioe au?
Mbona si hatuna taarifa za uchumba wako au inakuwaje?
Umemwambia nani?
Ni swala la process.
Ulimwambia nani?
Process manake nini?
Yaani taratibu taratibu.
Kwa hiyo wewe, mimi nataka nikuulize maswali, maana wewe naona unanikanganya hapa wewe, eh? Kwa hiyo posa ya kwako wewe, pesa unaitegemea kwa Makame. Makame ushaweka dili la kumuoa, eh?
Sio kwa Makame.
Kumbe kwa nani?
Dada Salha.
Kafanyaje?
Mi nakutana na Makame ananiita shemeji, shemeji, kuna 10,000 hapa. Sasa mamangu hata wewe 10,000 utaikataa?
Ya kazi gani mimi nichukue nimuuze mwanangu, eh?
Kwa kuitwa shemeji tu. Kaniita tu shemeji.
Yaani kuitwa shemeji tu unapewa pesa unapokea.
Huyu unajua huyu anatuchanganya akili huyu.
Unajifanya ana akili wakati hana.
Huyu ana akili zake timamu vizuri huyu. Unatuchanganya tu akili.
Wajifanya kama chizi vile umechanganyikiwa akili yako. Hicho unachokiongea unakijua wewe?
Mimi nataka nioe.
Kwani nani alokukataza wewe kuoa? Lakini fuata utaratibu. Sio kuoa kwenda kuchukua pesa za mtu mwingine kwa niaba ya mtu mwingine alafu uoe wewe. Unawafanya watu wenu ndio tufanye sisi hatuna akili.
Na ndio maana dada yangu sikiza, nakwambia kuna siku tulitoka safari yetu tunafika nyumbani, tumemkuta kapunzika pale nguu. Wewe hapa unataka nini? Tukusaidie nini? Yeye anasema Salha, Salha.
Yule mvuvi
Ndio yeye huyo, yule ndio Makame mwenyewe yule, unajua eh?
Ndio. Ndio.
Umenielewa dada?
Nakumbuka.
Ishu kumbe ni huyu hapa ndio mbaya. Huyu ndio atakuwa kamuelekeza mpaka hapa.
Ndio.
Kumbe.
He nini?
Wale si wavuvi na Salah wale wanajuana. Labda itakuwa alikuja hapa kumtembelea Salah. Au yeye alisemaje?
Anayejuana na yule mvuvi ni wewe au Salah?
Salah.
Vipi wewe unaenda kuchukua pesa kwa mtu ambaye usiomjua?
Mimi naitwa shemeji tu. Naitwa tu shemeji.
Yeah.
Mkaribishe kesho Ilali.
Hiyo sio kazi yako.
Inakuhusu?
Haikuhusu. Hiyo sio kazi yako. Tuachie sisi wenyewe. Kama na wewe umelizia sasa, huyo huko utamjua mwenyewe jinsi ya kumdanganya huko, hela zake mtalipana vipi, wewe ndio unayejua. Mimi nitampalana mtoto huyo.
Haya mimi naenda ndani jamani.
Kajijua mwenyewe na laana zako za umbea hizo.
Nenda.
Kowadi mkubwa wewe. Haya. Mimi mwenzenu pale hata siku zake ya Mungu tena. Lile si ulimeza pepo, mimi hata sielewi eh.
Jamani. Kwa kweli hii dunia shoga yangu ina mambo.
Pale mimi ex mwenzio hivyo, eh?
Yule mtoto kumbe hafai namna hiyo.
Hii mitaila iko mingi.